Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Alipewa takriban nadhani dola milioni 3, na alipewa katika mazungumzo kati ya yeye, hata wasaidizi wake hawakuwepo. Na aliporudi Zanzibar alizitoa zote, kwa sababu alisema mfalme asingempa zile pesa kama asingekuwa waziri kiongozi. Kwa hiyo zile pesa ni za watu wa Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwaminifu wa kiwango cha hali ya juu kabisa. Hakuwa mtu mwenye kuweza kujilimbikizia mali. Amefata nyayo za baba taifa. Maana baba taifa amekufa maskini, na Maalim Seif bila shaka amekufa maskini.
Vema sana. Sasa tuje kwenye swali hasa ambalo nilikuwa nimeliandaa kwamba huyu umeweza kumwelezea, tumeweza kumwelezea kabisa kabisa, alikuwa ndani ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Alikuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango kama ulivyosema ya NEC kipindi kile kwa muda mrefu. Sasa nini kilitokea mpaka zikawepo tofauti sasa, na hasa pale wakati sasa Ali Hassan Mwinyi anahama kutoka kwenye urais wa Zanzibar kuingia katika urais wa Jamhuri ya Muungano 1985 wakati Mwalimu anastaafu, na Zanzibar sasa anataka kupata mrithi wa Ali Hassan Mwinyi, na pale Maalim Seif hakupata nafasi, akapata Mzee Wakil. Nini kilitokea sasa hapo? Naona pale ndo mtikisiko ulianza mpaka sasa Mwalimu na Seif pamoja na CCM wakaanza kwenda njia mbili tofauti.
Pale wengi walitarajia kwamba Ali Hassan Mwinyi atarithiwa na waziri kiongozi wake Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini zile homa zilizomtoa Jumbe madarakani bado zilikuwa bado zipo, na wale wahafidhina bado walikuwepo, na ilikuwa inaonekana kana kwamba itakuwa kuwatupa Baraza la Mapinduzi. Idris Abdul Wakil naye alikuwa katika baraza la mwanzo kabisa la mawaziri wa Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye katika Afro Shirazi wale kindakindaki. Kwa hiyo hawa ni vijana. Kwa hiyo alikuwa hayupo katika ule mkondo wa, kwa hiyo ilikuwa ni power struggle kutoka kwa, na watu wananchi wengi walikuwa wakimpenda Maalim Seif kwa sababu ya utendaji wake kazi, haiba yake, mvuto wake. Ushaona kwa kijana alikuwa barobaro kweli kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana mvuto hali ya juu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni power struggle. Kwa hiyo alipowekwa Idris Abdul Wakil, kusema kweli lile jambo lilileta mpasuko zaidi, na alijitahidi hata yeye wakati ule alisema alijisaidia kuwatuliza tuliza watu, lakini bado kukawa na fitna kubwa tena iliyokuwa imepelekwa kwa Mwalimu kwamba bado Maalim Seif hakuwa akimuunga mkono Idris Abdul Wakil katika kupata ule, japokuwa ulikuwa uchaguzi wa upande mmoja, lakini kupata zile kura. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lilileta mtikisiko mkubwa sana, na hiyo ndio mojawapo ya ukuu wa siasa au nguvu ya siasa ya Maalim Seif. Aliitikisa kama vile ambavyo amekuwa alivyoitikisa pia kwenye ule uchaguzi wa vyama vingi wa mwaka 95 ambao ilikuwa alipata asilimia 47 na nani alipata asilimia 50, Salmin Amour. Kwa hiyo ni mtu ambaye siasa zake na ule mvuto wake katika siasa za Zanzibar ilikuwa imezama sana, ilikuwa imeenda kina kirefu sana. Huwezi kupekua pahala katika siasa za Zanzibar, katika modern politics za Zanzibar bila kumkuta Maalim Seif pale.
Vema, binafsi nilimfahamu Maalim Seif Sharif Hamad kwa muda, kwa sababu kipindi hali ya kisiasa ya Zanzibar inaleta mtikisiko, nilikuwa kidato cha pili, na kwa hiyo nilikuwa tayari nasoma magazeti na nafuatia vyombo vya habari, lakini pia kulikuwa na jarida moja likiitwa Africa Events pamoja na Africa Now, yalikuwa yakichukua siasa za Afrika na kuzisambaza duniani. Nilikuwa nayasoma sana yale. Lakini katika uelewa wangu, na hata Baba wa Taifa aliwahi kutamka, moja ya sifa kubwa ya kiongozi ni kusubiri na kuwa mnyenyekevu, kwa sababu kuna wakati unaweza ukaona kabisa kijiti kinakuja kwako, lakini mara kikapita kikaja kwa mtu wa nyuma. Sasa usipokuwa na mtu wa kusubiri, usipokuwa mnyenyekevu, tayari unaweza ukaanza kusema kwamba hapa kuna mchezo ambao umechezwa.
Kadri nilivyomfahamu Seif ni kwamba inaonekana pale ni kama aliteleza. Baada ya nafasi ile kuchukua na Abdul Wakil, hakuwa ni mtu mwenye subira. Wewe ulimtazamaje pale?
Kusingekuwa na uwezekano huo kwa sababu ilikuwa ni timu ya vijana. Ndio maana unaona hata walipofukuzwa katika chama mwaka 88 walifukuzwa, katika watu waliofukuzwa mmoja wapo yeye Hamad Rashid na Machano Hamisi na Shabani Mloo.
Shabani Mloo.
Walikuwa ni wote ni vigogo, wote walikuwa ni vigogo, kina Othman wote walikuwa ni vigogo. Kwa hiyo ilikuwa ni ndio maana aliambiwa kwamba wanataka kuanzisha chama ndani ya chama, kosa lilowafanya wafukuzwe. Kwa hiyo ilikuwa sio swala la subira, ilikuwa ni swala la political struggle. Wanasiasa wanakuwa na political struggle, na hiyo inapatikana mahala popote, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata sasa hivi. Ndio maana unaona watu wanavyogombania ubunge, wanavutana vutana, wanagombana, wana nini, mpaka anakuja anapatikana mtu mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni political struggle, na walivyoona kwamba sasa hawawezekani, manake ilikuwa lazima wale vijana wawashinde wazee, na Mwalimu hakutaka kuwaangusha wazee, ndio maana ikasema aliwafukuza shingo upande. Lakini
Kweli kabisa, ilikuwa ni moja kati ya maamuzi magumu sana ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kamati kuu kipindi Seif anafukuzwa.
ndio.
Kwa kweli ilikuwa ni taifa zima lilisisimka, lakini kulikuwa hakuna jinsi.
Ndio. Ndio, ndio.
Seif ambaye tumemwongelea kwa hizi dakika ambazo tumekuwa hewani ni Seif huyu sasa ambaye amekuwa upande wa chama tawala, lakini hapo sasa baada ya kufukuzwa tayari akaingia katika Kamahuru, lakini Kamahuru hiyo sasa ikaanza kukua, ikaanza kukua, baadaye ikaundwa CUF.
Ndio. Ndio.
Je, tumtazame Seif sasa kama kiongozi wa upande wa upinzani. Nini nafasi ya Seif katika siasa za ushindani kwa maana ya Zanzibar na kwa maana ya Tanzania? Unamtazamaje nafasi yake katika CUF na mpaka sasa amekuja mpaka kwenye ACT na kadhalika. Lakini tuanze kwanza huku kwenye Kamahuru, zile harakati kabla hata mfumo wa vyama vingi haujaingia na akaingia matatizoni, lakini mpaka CUF inaundwa, nini mchango wake katika kukuza na kuzipa afya siasa za ushindani za Tanzania?
Kamahuru yeye zaidi alikuwa backbencher, kwa sababu baadaye alipoondoka pale nadhani mwaka 89 akaenda tena kizuizini. Kwa hiyo 89, 90, 91 ndio wakati ulikuwa Kamahuru. Kwa hiyo yeye alikuwa kizuizini, lakini zile harakati zilikuwa zikiendelea, na pamoja na kwamba hata katika ile safu ya waanzilishi wa CUF yeye bado alikuwa wakati ule, japokuwa ni mmoja wapo katika waanzilishi katika nyuma ya pazia. Kwa hiyo baada ya sasa CUF kuanzishwa, ndio hata wale watu ambao walikuwa ndani ya CCM wengine wakatoka, kama alokuwa jaji mkuu Pandu, unaona. Kwa hiyo ikaonekana sasa kuna figures kubwa ambazo kumbe zilikuwa bado ziko nyuma yake. Kwa hiyo akawa ameanzisha ile opposition, na Zanzibar ndio ilikuwa opposition ina nguvu kuliko huku, kwa sababu ilikuwa na nguvu opposition Zanzibar, kwa sababu tangu kale Zanzibar opposition ina nguvu. Kwa hiyo hata ile jina lenyewe ni Civic United, ni kama makundi tu ya vyama vya zamani, ziwe ZNP nini, wote wameungana, wamekwenda pale kwa ajili sasa kutaka siasa, kufanya siasa na kupata maslahi na uhuru zaidi wa Zanzibar katika kujiamulia mambo na katika kupata nguvu katika mambo ya muungano. Sababu hata siasa zake pia alikuwa anasema bado muungano tunapunjwa mabalozi, tunataka tupate na sisi mabalozi katika wizara za muungano, tunataka hivi, tunataka hivi. Kwa hiyo ile pia ilikuwa ikiwapa msisimko wa Zanzibari. Kwa hiyo bado akawa ni kinara katika siasa za Zanzibar. Kwa uchaguzi wa mwanzo mwaka 95 uliona alipata watu wengi, alishindwa lakini kwa margin ndogo, na hata mwaka 2000 hivyo hivyo, na amekuwa akiendelea, na ndio maana umeona kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ambayo yeye pia alishiriki katika kuwaunganisha Wazanzibar, kubadilisha katiba, kuwaunganisha Wazanzibar, kuwafanya siasa zisiwatie katika uhasama.
Japokuwa wengine walimuona kama msaliti na nini, lakini ndio imewavusha Wazanzibar na mpaka leo unaona Wazanzibar wananawiri, na hata unaona kwamba rais wa sasa hivi wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi jinsi alivyokuwa kipambo ya ubishani sana na uadui sana wa kisiasa. Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye amekuwa katika jitihada kubwa za kuhakikisha watu wanakuwa pamoja kuliko kuwagawa watu.
Vema sana. Sasa tumtazame huyu katika hiyo hiyo nafasi ya siasa za ushindani za Tanzania. Mwanzo akiwa CCM, umesema hapa mwenyewe kwamba alikuwa anapigania ustawi wa Tanzania, muungano, lakini kidogo alipoingia huku katika CUF akaweza kusimama sasa barabara katika kutetea maslahi ya Zanzibar, akisema kwamba Tanzania bara inataka kuimeza Zanzibar, kuna haki ambazo Zanzibar inatakiwa iwe nazo kwenye mafuta, kwenye maeneo gani, na kwa hakika hapo sasa ndo Seif akaanza kuonekana kama msaliti. Nataka nikuulize jambo moja. Je, Seif alikuwa anacheza na siasa kwa maana kwamba ni kama kinyonga, kwamba ukienda kwenye mti wa kijani unakuwa kijani, ukienda kwenye mti wa bluu unakuwa bluu? Sababu hapa alipokuwa CUF kidogo kwa hakika aliweza kuonyesha makali yake, kuonyesha kwamba yeye ni Mzanzibari na yeye ni kwa ajili ya Zanzibar na si kwa ajili ya muungano.
Mimi nilimuuliza wakati baada ya uchaguzi kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa kwamba kulikuwa na wazo kwamba wasiingie, na baadaye akasema wanaingia, na yeye watu wakasema kwa sababu anafuata makamu wa rais na ving'ora na nini na nini. Lakini mimi niliongea naye kabisa, akanambia watu hawajui. Watu hawajui kwamba siasa huwezi ukasusa. Tulisusa kipindi cha nyuma, madhara tuliyoyapata ya kususa ni makubwa zaidi kuliko faida tuliyoipata ya kususa. Kwa hiyo safari hii hatutosusa, tutaendelea kupigania maslahi ya Zanzibar tukiwa ndani ya serikali ya Zanzibar. Na yeye mwenyewe alikanikumbusha akasema, mimi wakati naondoka CCM nilihutubia Pemba, nilisema nitawahudumia Wazanzibari nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au nikiwa nje ya Chama cha Mapinduzi. Nitawahudumia Wazanzibari nikiwa ndani ya serikali au nikiwa nje ya serikali. Kwa hiyo mimi nafuata ahadi yangu kwa Wazanzibari. Kwa hiyo hakuwa tayari kunini. Na ile kusema kwamba anafuata ving'ora sio kweli, kwa sababu ving'ora tangu wakati alivyokuwa waziri kiongozi, si alikuwa ving'ora, si alivikataa akafukuzwa. Angetaka angeomba radhi, si angeendelea. Kwa hiyo sio kweli. Siasa ana maslahi ya siasa yeye anavyoyatafsiri, kwa sababu yeye amesoma hiyo mambo ya political science. Kwa hiyo anatafsiri kwamba siasa sio uadui wala siasa, na ndio maana unaona hata ile mwafaka, mazungumzo mwafaka 1, mwafaka 2, mpaka amekuwa katika jitihada kabisa za dhati kabisa kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanashiriki, wanashirikiana na wanafaidika na kuwepo kwa kisiwa cha Zanzibari, na wanafaidika na muungano, kwa sababu yeye alikuwa anasema muungano, hakuna muungano mbaya, miungano yote duniani ni mizuri. Ukiangalia United Arab Emirates, ukiangalia, lakini mara nyingi kunakuwa na namna tu ile ambayo ya kugawana faida ya zile katika muungano. Na yeye alikuwa akiamini kwamba hata katika nyumba, katika familia, baba, mama, watoto, kuna ni muungano, lakini bado mtoto atataka maslahi fulani, mama atataka maslahi fulani na baba atataka. Hayo ndio namna ambayo ya kukaa na kuyazungumza, kwa sababu siasa huwezi kususa. Kwa hiyo aliniambia kabisa kwamba wale watu ambao wanamlaumu kwa nini amekwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa katika ACT, anasema alikuwa ni watu ambao wanatakiwa kufahamishwa kwa sababu wanadhana potofu.
Wakati amemtembelea Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Chato, moja kati ya vitu ambavyo alivisema Mheshimiwa Rais, alimsifu sana Hamadi kwa kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yake binafsi. Unadhani kuna vitu gani ambavyo vilimvutia Mheshimiwa Rais Magufuli hata akaweza kusema hadharani, ukizingatia tulikuwa tumetoka kwenye chaguzi na kulikuwa ushindani wa vyama, hoja mbalimbali? Si rahisi sana ndani ya muda mfupi kiongozi ambaye tayari ana mamlaka ya dola anamsifia mtu ambaye ni upinzani ambaye ameungana na chama tawala. Nadhani nini ambacho Mheshimiwa Magufuli alikiona ndani ya Seif?
Uchaguzi wa safari hii ulikuwa ni mgumu sana kwa vyama vya upinzani, kwa sababu Rais Magufuli mambo aliyoyafanya yaliwafanya watu waone kwamba kama vile Masia amerudi kuiokoa nchi. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kumpa nguvu sana Rais Magufuli katika kuhakikisha kwamba ana zile yale mambo ambayo yanahitajika ambayo na wapinzani walikuwa wakiyapigia kelele anayafanyia kazi. Kwa hiyo Zanzibar ushindi walioupata upinzani, haijalishi kwamba sasa ni ACT au Civic, kwa sababu yeye sasa yeye ndio kinara wa upinzani Zanzibar, akisimama kwenye mashua yoyote wafuasi watakuja. Kwa hiyo kukawa na dhana kwamba katika hivyo amefika kile kiwango cha kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa wakikataa ingeleta sifa mbaya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ingeonekana kwamba sasa unaona bara kule wameshinda sana na huku, kwa hiyo hakuna ukweli. Kwa hiyo Maalim Seif amethibitisha kwamba ushindi wa CCM Tanganyika upande wa bara huku ni ushindi kabisa wa kweli kweli, na ushindi ule mdogo alioupata ambao pia umemwezesha, ukubwa wake umemwezesha kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na serikali imeundwa na dunia nzima inajua kwamba Zanzibar iko katika Government of National Unity, na Zanzibar ni part of the United Republic of Tanzania, na United Republic of Tanzania inaulea na kuengaenga upinzani, sio kama unautaka ufe kabisa. Kama unautaka ufe kabisa isingepatikana Zanzibar serikali ya umoja wa kitaifa, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isingekuwa na upinzani rasmi. Lakini Zanzibar inaonyesha kabisa kwamba kuna upinzani rasmi kwa sababu kuna serikali ya umoja wa kitaifa, na hiyo ndio demokrasi ambayo inajengwa katika nchi ya Tanzania na ni mfano katika Afrika na dunia.
Vema kabisa. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi wa Zanzibar amesherehekea miaka 100 akiwa katika utendaji wa serikali, siku 100.
Siku 100.